Pendwa, ninaomba nichukue nafasi hii kukukaribisha katika chaneli yetu pendwa ya Injili Milele, mahali ambapo tunakupa changamoto ya kusoma neno la Mungu, kutafakari na kukua katika mahusiano yako wewe na Mungu wako unapokuwa katika safari ya imani. Ni kualike katika siku ya leo katika tafakari ambayo itakuwa imejengwa katika kile kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana, sura ya 5 ya kitabu hiki cha Injili ya Yohana, na hapo ndipo tutakapokuwa na tafakari yetu katika siku ya leo. Kabla hatujaendelea na somo la siku ya leo, naomba nichukue nafasi hii kukuomba uweze kubofya button ya kusubscribe ili kuifanya chaneli yetu kuweza kukua, lakini pia iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Bofya pia button ya like na kisha share na marafiki na wapendwa ili waweze kufikiwa na huu ujumbe, na utakuwa pia umeshiriki katika kufanya kazi ya kiinjilisti na kusambaza upendo na matumaini. Injili ya Yohana sura ile ya 5, Biblia ina maneno yafuatayo. Ninaanza aya ya kwanza. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza. Na kuanzia hapa maneno yanayofuata mpaka mwisho mwa fungu la 4 kuna maneno yafuatayo ambayo yako ndani ya mabano. Wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Ninakualika katika tafakari ya neno la Mungu ambayo imejengwa juu ya kichwa cha somo kinachosema Bethsaida. Tafadhali tuombe. Asante Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kutafakari neno lako. Sijui ni wakati gani huu ambapo ujumbe huu sasa unamfikia mtazamaji na msikilizaji, lakini ninaomba uwepo wako wa Roho Mtakatifu utembee katika mawimbi ya sauti na katika mawimbi ya mtandao, na moja kwa moja uguse mioyo ya watoto wako wote watakaosikia maneno haya. Na ninaomba kwamba watu wako watakapokuwa wakibarikiwa, nami ninayeleta ujumbe huu nibarikiwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo, amina. Biblia inaonyesha tukio hili linapotokea, linatokea katika kipindi cha sikukuu. Hatujui kwamba sasa ilikuwa ni sikukuu gani, kwa sababu Wayahudi walikuwa na sikukuu nyingi, zaidi ya sikukuu 40. Lakini basi inavyoonekana hapa, Yesu hajitengi na mambo ya kijamii ambayo yanahusisha jamii nzima, ila anajihusisha pamoja na watu wengine ambao wanatoka mahali kadha wa kadha ulimwenguni kote wakienda kusherekea sikukuu zao, maana Mungu alikuwa amewaagiza Wayahudi kwamba katika aina fulani ya sikukuu walizokuwa nazo, basi wangeweza kukwea na kwenda Yerusalemu kusherekea sikukuu hizo. Inaonekana Yesu naye anaungana pamoja na wanaokwenda kwenye sherehe hizo kwenda kusherekea kule Yerusalemu. Na Yesu anapokwenda Yerusalemu, Biblia inaeleza katika fungu la pili kwamba huko Yerusalemu kulikuwa na birika ambayo iliitwa birika ya Bethsaida, mahali ambapo watu wengi walikuwa wamekusanyika ili waweze kupata huduma za uponyaji kutokana na changamoto mbalimbali za kiafya ambazo zilikuwa zikiwakabili. Biblia inaonyesha hapa katika hii Bethsaida kulikuwa na matao matano.
Lugha ya Biblia inayotumika hapa kuonyesha matao matano ni kama kumbi tano ambazo zilikuwa zikiweka kivuli mahali ambapo watu wangeweza kuketi wakisubiri huduma ambayo walikuwa wakiitazamia. Na hapa Biblia inaonyesha kundi kubwa la watu ambao walikuwa na aina mbalimbali za magonjwa, aina mbalimbali za madhaifu na aina mbalimbali za mapungufu katika miili yao, walikusanyika wakija katika hii birika ya Bethsaida ili waweze kupata msaada. Unajua, tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanakumbana na changamoto kadha wa kadha. Upande mmoja watu wanalia njaa, upande mwingine watu wanalia magonjwa. Upande mmoja watu wanahangaika na misongo, upande mwingine watu wanahangaika na ndoa ambazo ziko katika shida. Upande mmoja watu wanakabiliwa na hali ngumu ya uchumi, upande mwingine unasikia watu wanalia kwa sababu ya vilio vilivyotokana na ajali zilizowafanya watu wapoteze maisha. Upande mmoja wakati watu wakilalamikia jambo hili, utakuta upande mwingine watu wakilalamikia jambo lile. Na hapa kulikuwa na kundi la watu ambao walikusanyika mahali ambapo paliitwa Bethsaida ili waweze kupata msaada kutokana na changamoto ambazo zinawakabili katika maisha yao. Yumkini unapotazama ujumbe huu unapita katika changamoto fulani maishani mwako, unapita katika uzoefu fulani mgumu maishani mwako, unapita katika mambo ambayo yanatishia hali ya siku zako za usoni, na unapita katika mambo ambayo yametetemesha tumaini lako na kuifanya huenda imani yako kutikisika kwa namna fulani. Wako wengi ambao Biblia inasema walikuwa wamelala wakiwa wamedhoofu, wakiwa ni vipofu, wengine wakiwa ni viwete, wengine wakiwa ni watu waliopooza ambao nao walihitaji msaada. Na je, isingekuwa jambo la kukushangaza kugundua ya kwamba hawa watu wanakuja mahali palipoitwa Bethsaida, kwa sababu neno Bethsaida linamaanisha nyumba ya rehema au nyumba ya neema. Na bila shaka kutazama kwako ujumbe huu utakuwa ni mtu ambaye unatafuta matumaini au mtu unayetazamia jambo fulani jema litokee katika maisha yako, na unatamani neema ya Mungu ionekane kwako, unatamani upate rehema, unatamani upate ahueni, unatamani upate msaada. Nina ujumbe wa matumaini kwa ajili yako katika wakati unapotazama ujumbe huu, ya kwamba Mungu anao mpango na wewe na anataka kuzungumza jambo maalum sana kupitia ujumbe huu. Hivyo endelea kusikiliza mpaka mwisho na uone kile ambacho Bwana atapata kukubariki kwacho. Bethsaida palikuwa ni mahali ambapo ilisadikika muujiza mkubwa kabisa na wa pekee na wa ajabu ulikuwa ukifanyika mahali hapo. Kama umezingatia katika usomaji, kama nilivyokuwa nikisoma, nilipofika mwisho wa fungu la tatu nilieleza kwamba kuna maneno ambayo yanaanza katika mwisho wa fungu la tatu ambayo yamewekwa katika aina fulani ya mabano. Maneno hayo katika baadhi ya Biblia, mfano New International Version na English Standard Version, maneno hayo wameyaondoa kwa sababu maneno hayo katika mjadala wa wanathiolojia wengi wanasema kwamba hayapo katika matoleo ya awali kabisa ya Biblia. Lakini wengine wanasema ya kwamba haya maneno yamewekwa katika aina ya mabano yaliyowekwa mahali hapo kwa sababu katika Biblia sehemu nyingine ambazo Yesu alifanya miujiza na sehemu nyingine ambazo Mungu alifanya muujiza, hakufanya muujiza ambao unaonekana katika mtindo ambao unaonekana katika simulizi hii iliyoko katika Yohana sura ile ya 5. Na kwa hivyo wanatheolojia wengi wametumia sababu hizo mbili kuhitimisha kwamba maneno haya ambayo yamewekwa katika hiyo aina ya mabano hayapatani na aina nyingine za miujiza iliyoko katika Biblia, na kwa hiyo waliamua kuyaondoa. Lakini ngoja nikueleze, ninadhani kuna ujumbe fulani wa kujifunza kutoka katika maneno haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bethsaida palikuwa ni mahali ambapo watu walikwenda wakisema wanakwenda katika nyumba ya neema. Kimsingi, kama ukizingatia maneno haya, nyumba ya neema, ni maneno ambayo yanatumia lugha kama ya picha Huashiria mahali fulani ambapo Mungu huwa anakutana na watu wake ili aweze kuwatendea kwa kadri ya wingi wa neema yake na kwa kadri ya utajiri wa rehema zake. Na bila shaka mahali kama hapo ungependa pawe ni kanisani, ungependa pawe ni katika nyumba ya sala, ungependa kiwe ni chumba cha maombezi, ungetazamia pawe ni mahali ambapo kuna huduma ya upatanisho, mahali ambapo toba zinafanyika na watu wanakutana na Mungu wao kwa kutenganishwa na dhambi zao, maana dhambi ndizo ambazo huwa zinawatenga watu wasiuone uso wa Bwana. Na hata hivyo maandiko yanasema kwamba nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya sala. Si ajabu kumuona Petro na Sila katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16, inapofika saa ya sala wanakwenda katika hekalu, wanakwenda mahali ambapo leo tungepaita ni kanisani, katika sehemu ambayo wangeweza kukutana na Mungu na kupata neema na rehema katika saa ya mahitaji yao. Unajua, ninataka nikueleze jambo fulani ambalo lilikuwa linaendelea hapa, ya kwamba Bethsaida hapakuwa hekaluni, hapakuwa kanisani, ila kilikuwa ni kituo kingine ambacho kilikuwa kando na nje ya hekalu lile la Yerusalemu, kituo ambacho kiliitwa nyumba ya neema, kwa sababu hawa watu hawakwenda kutafuta msaada hekaluni. Na nisikilize vizuri kitu ambacho kilikuwa kikiendelea mahali hapa. Kilichokuwa kikiendelea mahali hapa ni kwamba hawa watu ambao walikuwa ni viwete, waliokuwa wamepooza, waliokuwa ni wagonjwa, waliokuwa wamekata tamaa, waliokuwa wamechoshwa na maumivu katika miili yao, walikuwa wametafuta msaada kwingine kote, wametafuta msaada kwingine kote, wamekosa. Na ukaanza kutolewa uvumi ya kwamba kuna mahali kuna birika, na hiyo birika mtu anapokwenda akaingia. Birika inayozungumzwa hapa ni lugha ya Biblia ya kuzungumzia habari ya kisima kilichojengwa. Leo hii tungeweza kutoa mfano wa swimming pool fulani hivi, mahali palipokuwa na kisima kilichotengwa, mahali ambapo palikuwa na maji. Na kwa hiyo uvumi huu ukasema mtu yeyote aliye na ugonjwa baada ya kuona maji yametibuliwa, ajue kwamba maji yale yalitibuliwa na malaika. Na kwa hivyo unapoona maji yakibubujika na kucheza namna hiyo, basi wa kwanza kuingia katika yale maji angeweza kupona ugonjwa wake wote aliyokuwa nao. Na ngoja nikueleze watu kwa nini walikwenda pale Bethsaida. Watu walikwenda pale Bethsaida kwa sababu kwanza walikuwa wamekata tamaa. Mtu aliyekata tamaa atafanya jambo lolote, atatumia gharama yoyote, atajihatarisha hata maisha yake, alimradi tu apate kitu ambacho anadhani kitamtoa katika ile hali ya maumivu aliyonayo. Na kwa hiyo hawa watu walikuwa wamekata tamaa. Na jambo baya zaidi, kulikuwa na mafundisho ambayo yalikuwa yakifundishwa na Mafarisayo na Masadukayo na watu wa jamii ya hekaluni katika Uyahudi wote, ambao walifundisha ya kwamba kwa sababu ya maandiko yaliyopatikana katika moja ya mjumuisho wa kanuni nyingi za Kiyahudi zilizoitwa Talmud, moja ya mafundisho yaliyopatikana katika mjumuisho wa kanuni hizo lilikuwa ni fundisho linalosema hakuna ugonjwa pasipo dhambi na hakuna mateso pasipo uovu. Kwa hiyo mtu yeyote yule aliye na ugonjwa, mtu yeyote yule aliye na uovu, mtu yeyote yule aliye na maumivu mwilini wake, ilikuwa ni ishara ya kwamba huyo amepigwa na Mungu, na ugonjwa wake ilikuwa ni adhabu iliyotokana na maovu ambayo mtu alikuwa ameyafanya. Na kwa hiyo lilikuwa ni jambo la hatari sana kuugua ugonjwa wa ukoma, lilikuwa ni jambo la hatari sana kuwa na ulemavu wa upofu, ilikuwa ni jambo la hatari sana kuwa na ulemavu wa kushindwa kutembea, lilikuwa ni jambo la hatari sana sana Kuugua ugonjwa wa kuhatarisha katika kipindi hiki, kwa sababu usingeweza kupata msaada, kwa maana ingesadikika na kuhitimishwa ya kwamba shida ulionayo, ugonjwa ulionao na shida inayokukabili ni kwa sababu ya wingi wa dhambi ulizonazo na kwa sababu ya makosa ulionayo. Lakini Mungu wetu hayuko hivyo. Leo hii watu wengi huenda wanaweza wakawa wamekatishwa tamaa. Wamekatishwa tamaa kwa sababu ya jinsi ambavyo watu wamewatazama, na jamii huwa mara nyingi inaweza ikamhukumu mtu kwa haraka kwa kumtazama kwa nje pasipo kujua huyu mtu anakabiliwa hasa na jambo gani, wala pasipo kupeleleza kwamba nini kilipelekea mtu huyu kuwa na changamoto alionayo. Je, si kitu cha kutisha sana kama tungeweza kusema ya kwamba kila mtu aliye na ukimwi ni kwa sababu huyo mtu ni mzinzi? Je, lisingekuwa jambo la kutisha sana kusema kwamba kila aliyekufa kwa ugonjwa wa kansa ni mtu ambaye amevunja kanuni za afya? Je, lisingekuwa jambo la kuogofya sana kugundua ya kwamba kila mtu ambaye amelala mauti ni kwa sababu amelaaniwa, kila mtu aliyeko kitandani ni kwa sababu Mungu amempiga na kumwadhibu kwa sababu ya maovu yake? Mungu wetu sivyo alivyo. Leo hii hauhitaji kuvunja kanuni za afya ili uweze kuugua kansa. Tunatembea tu kwa neema ya Yesu Kristo. Wale ambao hatuna kansa, wale ambao wana kansa, tunashikiliwa tu na neema ya Yesu Kristo. Maana hauhitaji kuvunja kanuni za afya ili uweze kupata kansa. Mtu fulani pembeni atavuta sigara, na wewe ambaye uko pembeni utavuta sigara hiyo, utapata kansa hiyo, na hukufanya dhambi, hukufanya kosa, lakini utapatwa na ugonjwa. Ni jambo la hatari sana kudhani kila aliye na ukimwi ni kwa sababu ni mzinzi, kwa sababu kuna watu ambao walipokuwa katika matibabu wakihudumia watu walio na magonjwa ya ukimwi, wakitoa msaada kwa walio wagonjwa, walikuta wamechangia vitu vyenye ncha kali na wakapata maambukizi. Wengine wanaweza wakawa walikuwa ni madaktari ambao katika kufanya wema, kuhudumia wagonjwa, walipata changamoto ambazo ziliwakabili. Na kwa hiyo usifanye haraka sana kumhukumu mtu kwa kumtazama kwa nje na kuhitimisha kwamba huyo mtu hafai, huyo mtu ni mdhambi, na kwa hiyo matatizo yanawapata wanadamu kwa sababu ya dhambi zao. Tunapata changamoto kwa sababu tunaishi katika dunia ya dhambi ambayo wema na waovu wote wanapata changamoto ambazo zinawakabili katika ulimwengu huu. Hawa watu ambao walikuwa hawawezi, hawa watu ambao walikuwa na upofu, hawa watu ambao walikuwa na shida, hawa watu waliokuwa katika maumivu wasingeweza kupokelewa katika hekalu, maana viongozi wengi wa hekalu katika wakati huo ndio waliowatazama na kudhani kwamba hao watu walikuwa ni waovu. Na ndio maana utashangaa miujiza mingi ambayo Yesu aliifanya ya uponyaji hakuifanyia katika hekalu. Mingi iliyofanyika ilifanyika nje ya hekalu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu hawakukaribishwa katika hekalu, walionekana ni watu wasiofaa na wakafukuziwa mbali, wakidhaniwa kwamba walikuwa wanapigwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zao. Na ngoja nikueleze, hiyo ilikuwa ni sababu tosha kabisa ya kuwavuta wale watoto wa Yesu waliokuwa katika haya mateso kwenda Bethsaida, kwa sababu Bethsaida maana yake ni nyumba ya neema. Hawa watu walikuwa wamekatishwa tamaa kabisa kabisa kabisa, na walikuwa wamewekwa katika hali ngumu. Hawa ninazungumza hawa waliokuwa vipofu, waliokuwa viziwi, waliokuwa viwete, waliokuwa wamepooza, wamekosa msaada katika hekalu na wamesikia mahali pengine kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikawapatia neema na rehema. Na kwa hiyo bila shaka kichwani mwao wakadhani kile kitu kilikuwa ni msaada wa Mungu na msaada kwa suluhisho walilokuwa nalo. Hali ilikuwa ni mbaya kwa sababu hekalu la Mungu lilikuwa limegeuzwa sasa kuwa kile kilichodhaniwa ni Bethsaida, na kile ambacho sasa kilidhaniwa ni Bethsaida hakikuwa ni Bethsaida halisi, kwa sababu hakikuwa kikitokana na Mungu. Tunajuaje kwamba hakikuwa kikitokana na Mungu? Ninapenda mwandishi mmoja ambaye ameandika kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote. Tafuta kitabu hiki na ukisome, kina mambo mengi ya kujifunza, kinazungumza habari nyingi za matendo mengi ambayo yameunganika kwa karibu kabisa na Injili, kitakubariki sana. Mwandishi wa kitabu hiki akisimulia habari hizi za Bethsaida anasema ulikuwa ni uvumi ule uliotengenezwa Na watu ambao walikuwa wamekata tamaa kwamba Mungu alikuwa akituma malaika na malaika yule alitibua maji, na yale maji yalipotibuliwa basi wa kwanza kuingia angeweza kutoka. Na huyu mwandishi anasema wengi waliokwenda pale Bethsaida hawakupata uponyaji ambao walikuwa wakiutafuta. Wengi waliokwenda pale Bethsaida walifia pale, hasa akina bibi na watoto wadogo na wagonjwa ambao walikuwa wamedhoofu, walikanyagwa na kushindiliwa na wakapoteza matumaini wakiwa pale mahali ambapo palidhaniwa ya kwamba ni nyumba ya rehema, kitu ambacho walidhani kingeweza kuwasaidia na kuwapatia ahueni kando ya kupata msaada kutoka katika wale watu waliokuwa katika hekalu. Bado unaweza ukaendelea kumtazama Mungu na Mungu akakusaidia. Tafadhali sana usikate tamaa kwa haraka katika maisha yako na kugeukia vitu vingine kando ya vitu halisi ambavyo ni vya kiroho, ambavyo una uhakika navyo kwamba Mungu aliviweka katika maisha yako. Mchungaji, unajaribu kuzungumza nini? Ninajaribu kukueleza mtazamaji wangu ya kwamba katika maisha haya watu wengine wanapokata tamaa wanageukia vitu vya ulimwengu huu kando ya vitu ambavyo vinapatikana katika hekalu la kweli la Mungu, wakidhani vitu hivyo vitawapa faraja na vitawapatia ahueni kutoka katika changamoto zinazowakabili. Ndiyo maana tuna kundi la watu wengi ambao wameingia katika madawa ya kulevya. Usiwahi kuwahukumu sana, huenda walikatishwa tamaa na watu wa imani. Ndiyo maana tuna watu ambao wameingia katika biashara za ukahaba na biashara za umalaya. Usiwahi kuwahukumu sana, kwa sababu huenda wengine waliingia huko kwa sababu mambo hayo walianzishiwa na watu ambao ni watu wa hekaluni. Huenda kuna watu wengine wameingia katika mambo ya ulevi, na unapokutana nao barabarani wamekata tamaa, wamechoka, wanaonekana ni wadhambi na wanaonekana ni watu wasiofaa. Lakini ngoja nikueleze, wengi wa watu ambao wanaonekana wako Bethsaida wakitafuta msaada wa kupata vitu vitakavyowapatia ahueni za maisha, ahueni kutoka katika maumivu, ahueni kutoka katika huzuni. Hao watu, jamii kubwa ya watu wanaopita katika maisha ya namna hiyo ni watu ambao wanahitaji neema na rehema za Mungu, na wengi walipoingia katika hayo hawakuingia kwa sababu walikuwa wanataka, ila waliingia kwa sababu watu wa hekaluni waliwafanya hawa watu wasimuone Mungu, labda waliwakatisha tamaa, au waliingia huko katika harakati za kutafuta ahueni za maisha haya na wakajikuta wametumbukia katika changamoto kubwa ambazo zimewaingiza katika shida. Usifanye haraka sana kuwahukumu na kuwasonda vidole na kuwalaumu na kudhani ni wadhambi wasiofaa, kwa sababu hivi sasa hivi tunavyozungumza, Yesu yuko njiani anakwenda Bethsaida, mahali ambapo watu wanatafuta neema zaidi, mahali ambapo watu wanatafuta rehema zaidi, kando ya mahali ambapo walitakiwa kuwepo. Na ngoja nikueleze, wapo watu ambao ni walevi kupindukia, wanatamani kutoka katika madawa ya kulevya. Wako mahali ambapo sio sahihi. Ni kweli wako mahali pasipofaa, lakini wanatafuta neema ya Mungu, na neema ya Mungu pia inawatafuta watu wa namna hiyo. Kuna watu ambao wako katika biashara za umalaya na biashara za ukahaba, sio kwamba wanapenda, wamechoka, wamekata tamaa, wanaumizwa na kile kinachoendelea katika maisha yao. Wengi wamepata magonjwa ya kuambukizwa huko, na maisha yao yamekuwa machungu kuliko jinsi walivyodhani watapata ahueni huko. Na ngoja nikwambie, watu wa namna hiyo wanahitaji neema ya Mungu, na ngoja nikueleze, neema ya Mungu inawafuata na inawatafuta. Kama wewe ni mmoja wa watu wa namna hiyo ambao umeingia katika changamoto fulani, wakati ulipokuwa ukitafuta neema, wakati ulipokuwa ukitafuta neema, na sasa umegundua kwamba umeingia katika maumivu zaidi, Kwa sababu ulikwenda mahali ambapo sio sahihi, ukiacha hekalu la kweli la Mungu, ukiacha maagizo ya kweli ya Mungu, ukiacha neno lake, ukiacha ile njia sahihi, usijikatie tamaa, maana wewe unayeitafuta neema, wewe unayehitaji rehema, wewe unayehitaji msaada, Yesu Kristo yuko njiani kwenda Bethsaida akitafuta wale watu ambao wanahitaji neema ya Mungu apate kuwapa neema na rehema na msaada katika wakati wanapohitaji. Haleluya. Yesu Kristo anakwenda pale Bethsaida, na anapofika pale Bethsaida anakuta watu wako pale. Kuna mmoja analia mgongo unauma, kuna mmoja analia tumbo linauma, kuna mmoja yuko na shida macho yana maumivu, kuna mwingine hawezi kabisa hata hajitambui. Watu wako hapo wagonjwa wa kila namna, magonjwa ya kila namna. Biblia inasema watu waliokuwa wamezidiwa, ikitumia lugha ya watu waliokuwa hawawezi, wako mahali hapo wanahitaji msaada, na msaada waliokuwa wanautafuta katika mahali ambapo si sahihi, wanaamini kwamba wakiingia katika ile birika ya Bethsaida, wakiingia basi watapata uponyaji. Na wengi walikuwa mahali pale kwa sababu waliamini kuna kitu fulani katika Bethsaida. Ngoja nikwambie, muujiza wako sio lazima utoke Bethsaida. Muujiza wako utatoka katika kile ambacho wewe umekiweka katika moyo wako, kikiwa kama imani inayokuunganisha wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu anapofika pale Bethsaida, akiwaona watu wakiwa katika hiyo hali ya kuteseka na kuugua na kuhangaika, anamtazama mtu mmoja ambaye kwa miaka 38, kwa sababu ya masharti aliyokuwa amejiwekea na aina ya imani aliyokuwa nayo, akidhani kwamba kitu pekee ambacho kingeweza kumsaidia ni Bethsaida, na bila Bethsaida asingeweza kupata msaada. Yaani vile vile kama mtu fulani hapa ambavyo anadhani bila benki hawezi akatoboa, bila baba hawezi akafanikiwa, bila mtu fulani hawezi akafanya kitu fulani, bila mazingira fulani hawezi akapata kitu fulani. Yaani kama vile vile ambavyo mtu fulani anayetazama ujumbe huu amekuwa akijiwekea mipaka fulani kwamba mpaka kitu fulani ndipo kitokee kitu fulani, ndivyo Yesu anavyomkuta yule mtu akiwa katika hali ile. Na Yesu anapozungumza naye anamwambia, je, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Akiuliza swali hili Yesu Kristo, sio kwamba hakujua hitaji alilokuwa nalo yule mtu, ila aliuliza swali lile kufufua matumaini ambayo yalikuwa yamedhoofika na kupoa ndani ya moyo wa huyu mtu. Alitaka kufufua ile hali ya matumaini kwa mara nyingine tena. Hatujui kwamba mtu huyu alikuwa amekaa pale miaka mingapi, kwamba aliletwa akiwa mtoto mchanga au aliletwa baadaye akiwa kijana, hatujui. Lakini tunachojua ameteseka, na kilichokuwa kimemleta pale ilikuwa ni kutafuta uponyaji. Lakini sasa kwa sababu ya kukaa pale muda mrefu sana, matumaini yalipotea na yakazorota na kudhoofika sana. Unajua, wakati mwingine unaweza ukawa umekata tamaa, maana umesubiri ajira muda mrefu umekosa, umesubiri mchumba muda mrefu umekosa, umesubiri uponyaji muda mrefu umekosa, umesubiri uchumi ubadilike muda mrefu umekosa. Umekaa katika hali ya kukata tamaa, sio kwa sababu uombi au kwa sababu kuwa na nia, ila kwa sababu muda umekuwa mrefu sana. Basi umefika mahali umechoka na umekata tamaa. Ngoja nikueleze mpendwa, ya kwamba yumkini Yesu yuko njiani anakuja akukute katika Bethsaida yako, na sasa amekwisha kufika. Swali analoliuliza anasema, je, wataka nikutendee nini mwanangu? Wataka nikutendee nini? Na yule mtu akasema, Bwana, mimi niko hapa, sina mtu wa kunitia katika birika maji yanapotibuliwa, Ila kila ninapojitahidi, kwa sababu mimi nimepooza, mimi ni mnyonge, mimi sina hili wala lile, sina wa kunisaidia, mtu mwingine anatokea mbele yangu anaingia, na hiyo imetokea Bwana mara kadhaa. Sasa hata ukiniuliza hilo swali siwezi kupona, maana hali nilionayo sio kwamba sitaki kupona, ila ni kwamba sina cha kunisaidia kuweza kupokea uponyaji huo. Sikiliza, sikiliza, Yesu anamjua mwanadamu vizuri, ananijua kama anavyokujua. Wakati mwingine Mungu anataka kututendea mambo makubwa, na tunapokwenda katika sala tunajitahidi kuomba, lakini tunapotamka maneno yanayotoka katika kinywa chetu hayafanani na hitaji ambalo liko katika mioyo yetu. Yule mtu majibu yalikuwa rahisi kabisa, alitakiwa ajibu aseme, ndiyo Bwana, ninahitaji kupona, kama unaweza kunisaidia nisaidie nipone. Na unajua wakati mwingi tunapokwenda katika maombi tunalalamika badala ya kuomba. Lakini basi kwa sababu Roho wa Mungu yule anayetuombea kwa kuugua kabisa kusikoweza kutamkika na maneno ya kibinadamu, anajua kutafsiri mahitaji yetu. Na kwa hiyo wakati mwingine mahitaji yako ni maombi yako. Sikiliza, nirudie tena, wakati mwingine mahitaji yako ni maombi yako, maana Mungu anakutazama, anapokutazama huruma zake zinatafsiri mahitaji yako kama maombi yako. Na Roho wa Mungu na Yesu Kristo wakili wetu mbele ya kiti cha rehema anasema, Baba, saidia mtu huyu. Na unajua Yesu alipomtazama mtu yule alimuhurumia, akamwonea tu huruma, akasema ngoja tu huyu nimtendee, sio kwa sababu ya alivyoomba au kwa sababu alikuwa na matumaini mengi au kwa sababu alikuwa na imani nyingi. Hata hivyo, anapomkuta pale, anamkuta katika mazingira ambayo ameshajikatia tamaa. Na ngoja nikueleze kwamba Mungu ninayemhubiri hapa na kumtumikia ni Mungu aliyejaa upendo, anabubujika rehema, amejaa neema, amejaa fadhili. Hatendei watu sawasawa na wanavyomtendea, anawatendea sawasawa na neema yake na huruma zake. Na hiyo ni injili ambayo iko mahali hapo. Haleluya! Bwana hatutendei kwa kadri ya matendo yetu. Na ndio maana ninarudi tena kule tulipoanza mwanzo kwamba yumkini mtu fulani anaweza akawa yuko katika Bethsaida ya matendo. Unamwona ni kahaba, unamwona ni mvuta sigara, unamwona ni mtumiaji wa madawa ya kulevya, na wengine tumewabandika majina tukiwaita ni mateja. Unamwona ni mtu ambaye hafai, lakini ngoja nikueleze, Mungu anamtafuta mtu wa namna hiyo, na mahitaji yake, mapungufu yake, kudhoofika kwake, hiyo ni maombi tosha kwa Mungu ambaye daima hutafuta watu walio katika hali ya unyonge, awakomboe na kuwatendea kwa baraka tele, na hatimaye awakumbatie akiwaambia, mwanangu ninakupenda, mwanangu ninakupenda. Angalia kile ambacho kinafanyika mahali hapa baada ya Yesu kumtazama mtu yule na kumuonea huruma, kama ambavyo anakuonea huruma sasa wewe. Yesu anakuonea huruma, Yesu anakupenda, Yesu atakufadhili na Yesu atakulinda, sio kwa sababu ya wema wako au kwa sababu uko mahali sahihi au kwa sababu ya maombi mengi. Mambo anayoyatenda Yesu anayatenda kwa sababu ya huruma zake na upendo wake. Haleluya! Ningetamani jambo hilo ulielewe, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ya kwamba Bwana atakutendea sio kwa sababu ya matendo yako, ila kwa sababu ya neema yako. Nadhani kuna injili tamu mahali hapo. Bwana atakutendea sio kwa sababu ya utakatifu wako, na usije ukatembea ukipiga piga kifua chako na kujigamba. Bwana atakutendea kwa sababu ya wingi wa rehema zake. Yesu akamtazama yule mtu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende. Unajua, ungetazamia tusome maneno haya Kwa sauti ya kutisha. Nafikiri kuna kosa la kihomilia hapa, mara nyingi tunaweza tukalifanya sisi wahubiri. Yesu hakupambana na ule ugonjwa sana. Lugha inayotumika hapa ya Biblia, ungeweza kusoma lugha ya Kiyunani, ungeweza kugundua kwamba aina ya maneno ambayo Yesu anazungumza mahali hapa yanaonyesha ni mudi ya utulivu kabisa. Yuko katika lugha ya upole, lugha ya huruma, katika namna ya utulivu. Simama, jitwike godoro lako na uende. Maana yake ni nini? Mungu hatumii nguvu nyingi kupambana na matatizo ambayo tunadhani ni makubwa na yameshindikana. Oh, haleluya! Anaweza kutumia nguvu kidogo kutatua matatizo makubwa ambayo yameshindikana kwa matabibu, yameshindikana kwa viongozi wa dini, yameshindikana kwa madaktari, yameshindikana kwa watu wenye fedha, yameshindikana kule benki, yameshindikana kwa taasisi za SACCOS. Yesu anatumia nguvu kidogo, na anapotamka neno lake, neno lake lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. Na lile neno lilikwenda likapenya katika masikio ya yule mgonjwa, neno lile likapenya katika ubongo wa yule mtu, lile neno likapenya mpaka katika mishipa na neva za fahamu za mtu yule, vifundo vilivyokuwa vimefungwa katika mwili wa yule bwana vikafunguka, na minyororo ya magonjwa iliyokuwa imemkamata ikakatika. Yule mtu akatoka sasa katika gereza lililomfunga kwa miaka 38, gereza la huzuni, gereza la maumivu, gereza la majonzi, gereza la masikitiko, gereza la kulala chini akiwa amekwama, hakuna kinachoendelea kingine katika maisha yake, gereza la kuwa mahali hapo. Kwa kitu gani? Kwa neno moja tu ambalo Yesu alilitamka. Na ninataka nikueleze mpendwa, haijalishi umekuwa katika changamoto kwa muda mrefu kiasi gani, neno la Bwana linapokuja kwako ukaliamini, ukaliweka katika moyo wako, ukaliweka na kulitumainia katika fikra zako, ukalithibitisha katika akili zako ya kwamba nitalitumaini neno la Bwana, nitatumaini ahadi zake, nitatembea katika ahadi alizozitoa Mungu, na nitakuwa daima mwaminifu katika kungoja saa ya muujiza wangu unaojengwa katika neno la Bwana. Nataka nikueleze, mambo hayatadumu vile ulivyokuwa siku zote maishani mwako. Tegemea neno ambalo Yesu Kristo analitamka. Na unajua Yesu akisema neno, akitamka neno, na wewe ukatumainia lile neno alilolisema, mambo makubwa yatatokea katika maisha yako. Je, huoni kwamba bahari ya Shamu ilipasuka na wana wa Israeli wakapita kwa neno la Bwana? Je, huoni kwamba mbingu na nchi vilifanyika kutoka mahali pasipokuwa na kitu chochote kwa neno la Bwana? Je, huoni ya kwamba Petro alipotembea katika yale mawimbi siku ile, anapoacha ile mashua na anakwenda kwenye maji, anatembea juu ya yale maji, kwamba alitembea kwa neno la Bwana? Je, hauoni ya kwamba Yesu Kristo katika ile harusi ya Kana alipobadilisha yale maji na yakawa divai, aliyabadilisha kwa neno lake? Je, hauoni ya kwamba neno la Mungu lina nguvu? Hebu litumaini hilo neno, hebu litegemee hilo neno, amini katika neno la Mungu. Maandiko matakatifu yanaposema utapita katika maji mengi wala hayatakugharikisha, amini katika neno la Bwana. Maandiko matakatifu yanaposema utapita katika miali ya moto wala kamwe haitakuunguza, amini katika neno la Bwana. Maandiko matakatifu yanaposema, je, kuna neno gumu ambalo Bwana hawezi kulitenda? Amini katika neno la Bwana. Maandiko yanaposema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Amini katika neno la Bwana anaposema atakuwa pamoja nawe ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Amini wewe katika neno la Bwana. Mungu anaposema na wewe ya Kwamba yeye kwetu ni kimbilio na nguvu na msaada tele utakaoonekana wakati wa mateso. Amini katika neno la Bwana. Ninakutia moyo kuendelea kumwamini Mungu na kulitumaini neno lake na neno lake pekee, nawe hutabaki vile ulivyokuwa. Asante Mungu wetu kwa kuzungumza nasi. Asante kwa ujumbe wa matumaini. Mbariki msikilizaji na mtazamaji wa Injili Milele ili umtie matumaini. Wengine ni wagonjwa wamekata tamaa, wengine ni hali mbaya za kiuchumi, wengine ni mambo ya kifamilia, wengine wamejikatia tamaa na safari ya imani, wamekata tamaa na safari ya kwenda mbinguni, wamekata tamaa wakidhani kwamba wamekwenda mbali sana na hawawezi kupokea msaada. Kila mmoja anaweza akawa katika Bethsaida yake yule anayetazama ujumbe huu Bwana, lakini ninakuomba ya kwamba kutana na watu wako katika Bethsaida, watendee muujiza, na muujiza mkubwa kuliko miujiza yote unaweza kutufanyia Mungu wetu ni muujiza wa kututia imani, kutupatia matumaini, kutuambia kwamba kesho itakuwa bora kuliko jana, na tunaamini hilo katika jina la Yesu Kristo. Amina.